Mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni siku nyingine tena, siku ya Alhamis ya tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka huu 2016, na tunaanza siku yako na Mlimani TV leo asubuhi kama ilivyo ada, na huwa tunaanza na yasemavyo magazeti. Mimi ni Gladness Daniel na niko tayari kabisa kukujuza yaliyojiri katika magazeti ya siku ya leo, ambapo kubwa kabisa ambao yameandikwa katika magazeti yote ya siku ya leo ni kuhusu ile bajeti ya mwaka 2016 2017 ambayo imeshawakilishwa kule bungeni. Nami katika meza yangu nina gazeti la Mtanzania, gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nina gazeti la Jambo Leo, nina gazeti la Burudani pamoja na gazeti la Mwana Spoti. Nami nianze sasa kukuangazia katika zile habari za kitaifa pamoja na habari za burudani na michezo zilizoandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo. Nianze na gazeti la Mtanzania, anakuambia Afrika ya Kinifu. Mtanzania habari yake kubwa kabisa inasema ni bajeti ngumu, vinywaji baridi, maji ya juisi, vinywaji vikali, sigara na usajili wa magari ushuru juu. Misamaha ya kodi katika maduka ya vyombo vya ulinzi na usalama yafutwa. Wabunge wafutiwa msamaha wa kodi ya mapato katika malipo ya kiinua mgongo. Habari kamili ni ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, wa 4 na wa 5. Lakini hapa kuna picha kadhaa ambazo zinaonyesha kuhusu hiyo bajeti, na ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa mbele. Ni kuangazia katika kurasa zake za ndani gazeti la Mtanzania, ambapo ule ukurasa wa pili Ukawa wa mpinga naibu spika kwa mabango, ni bajeti ya tarakimu. Wananchi wanasema ni bajeti ya tarakimu, lakini serikali kuendeleza viwanda, pato la taifa. Ukurasa wa 3, Ukawa kunyimwa posho, mahakama ya mafisadi yapata fungu. Ukurasa wa 4 ni bajeti ngumu, tozo kuendeleza ufundi stadi kupunguzwa. Ukurasa wa 4, serikali kununua ndege 3 mpya 2016 2017. Lakini maoni ya wabunge wasomi, maoni ya wabunge na wasomi. Zitto anasema ni bajeti ya deni la taifa. Zitto ahojiwa polisi da. Lakini hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe akiongozana na wanasheria wake kuingia katika kituo kikuu cha polisi kwa ajili ya kuhojiwa Dar es Salaam jana. Na ndivyo lisemavyo gazeti la Mtanzania. Nami nigeukie sasa katika gazeti la Mwananchi ambapo habari yake kubwa kabisa ni kuhusu bajeti, lakini lenyewe linasema mpango akunja ndita. Bajeti ya mwaka 2016 2017, polisi yawazuia Mbowe Lema kuingia ofisini Shinyanga. Lakini Zitto adaiwa kutoa maneno ya uchochezi. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Lakini kurasa zake za ndani pia kuna habari kemkem, ninaamini. Nikianza na ule ukurasa wa pili ambapo bajeti ya kufunga mkanda. Nisome tu kwa ufupi. Serikali ya awamu ya 5 jana iliwakilisha bungeni bajeti yake ya kwanza kwa mwaka 2016 2017 ikibainisha hatua mbalimbali za kufunga mikanda katika matumizi ili kuhakikisha inafanikiwa kupata shilingi 29.4, shilingi trilioni 29.54. Kwa mara ya kwanza tangu kurejeshwa kwa siasa za ushindani, hotuba hiyo ya bajeti ilisomwa bila ya wabunge wa vyama vya upinzani kuwemo ukumbini kutokana na kususia vikao vinavyoongozwa na naibu spika Tulia Ackson. Ndivyo linavyosema gazeti la Mwananchi kurasa ya pili. Lakini ukurasa wa 3, wakulima wafugaji wapata uheni bajeti, kodi zote kukusanywa na TRA, maji yaongezewa fedha maradufu. Ukurasa wa 4, safari uchumi wa viwanda yaanza, mikakati mizito kuendeleza viwanda, lakini mahakama ya mafisadi kuanza Julai. Ukurasa wa 5, bajeti yaondoa kodi virutubishi, vitamini, petroli, dizeli kodi ile ile. Ndivyo lisemavyo gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Nipashe, hapa kodi tu, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Philip Mpango jana aliwakilisha bungeni bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano. Habari kamili ni ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, wa saba, 10 na 12. Hapa pia wanaeleza kuhusu kambi ya Tanga Uturuki ya yeyuka. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele, lakini pia kurasa zake za ndani, nikianza na ule ukurasa wa pili, ni muda wa kuonja uchungu, deni la taifa lafikia dola bilioni 20.94, sheria majengo kurekebishwa, mahakama ya mafisadi yatengwa bilioni 2.5. Ukurasa wa tatu, 90% daa hawana ajira, taasisi za dini, wabunge wafutiwa misamaha, kodi ya vileo miamala ya simu kubanwa. Ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe, bajeti 2016 2017, pato la taifa la paa, mfumuko wa bei wa shuka, maeneo manne kupewa kipaumbele bajeti, miradi mitano ya kipaumbele yatajwa, wasichana wanaozaa kabla ya umri waongezeka. Ndivyo linavyosema gazeti la Nipashe. Lakini gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, pia habari yake kubwa kabisa ukurasa mbele ni kuhusu bajeti, lakini lenyewe linakuja katika nikisema maumivu, bajeti ya JPM yaliza wabunge, kodi kila kona. Habari kamili ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne na watano. Na hapa kuna habari picha mbalimbali tu, ambapo pia kuna habari picha ambayo inaonyesha waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akionyesha mkoba wenye bajeti ya serikali bungeni mjini Dodoma jana. Na ndivyo linavyoonekana gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa mbele. Lakini ukurasa wake wa ndani, ule ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pia imejaa habari ya bajeti ambapo inasema maumivu, kodi nyingine juu, sura ya bajeti, vibali vya sukari juu, usajili na uhamisho wa magari wapanda, vinywaji bei juu, utalii kutozwa VAT, lakini mifuko ya plastiki marufuku, miamala ya fedha gumzo, bilioni 71 kulipa deni MSD, maji yatengwa trilioni 1, trilioni 4 kugharamia elimu, viwanda yatengewa bilioni 50, wazee watoto watengewa bilioni 2. Na ndivyo hali ya bajeti ilivyo. Lakini pia ukurasa wa 4 inaendelea, inatoka ukurasa wa 3, majeshi yafutiwa kodi trilioni 5 kugharamia ujenzi uchukuzi, reli yatengewa trilioni 2. Habari nyingine inasema wabunge CCM wang'aka, Tulia afuta posho za wapinzani. Ukurasa wa 5, Profesa Lipumba anasema bajeti haina unafuu kwa wananchi. Mhadhiri asema ni bajeti ya kisasa, lakini bajeti haijitoshelezi. Nisome hii habari. Mratibu wa taifa wa muungano wa watetezi wa haki za binadamu Onesmo Olengurumwa amesema mfumo wa bajeti ni tatizo, hususan katika ukusanyaji wa fedha kwa ajili ya maendeleo. Akizungumza na Tanzania Daima jana, Olengurumwa alisema bado bajeti yetu haijitoshelezi, tunaelekeza katika shughuli za serikali kuliko katika maendeleo ya taifa. Hivyo bado zinahitajika jitihada katika kupata bajeti yenye vipaumbele vingi kwenye shughuli za maendeleo kama kuondoa umaskini pamoja na ujinga. Lakini ukurasa wa 6, Zitto ahojiwa kwa saa 3, serikali kununua ndege 3 na meli. Serikali imepanga kununua ndege 3 mpya na meli mpya ndani ya kipindi cha mwaka wa fedha 2016 2017, ikiwa ni sehemu ya miradi mikubwa ambayo utekelezaji wake utapewa msisitizo. Waziri wa Fedha wa Mipango Dr. Philip Mpango alieleza hayo jana bungeni wakati akitoa hotuba ya taarifa ya hali ya uchumi katika kipindi cha mwaka 2015 na mpango wa maendeleo wa taifa mwaka 2016 2017. Dr. Mpango alisema aina ya ndege zitakazonunuliwa ni Bombardier CS 300 yenye uwezo wa kubeba abiria 100 hadi 150 na ndege mbili Bombardier Q400 zenye uwezo wa kubeba abiria kati ya 67 na 88 kila mmoja. Ndivyo linavyosema gazeti la Tanzania Daima. Na mimi nigeukia sasa katika gazeti la Uhuru kweli daima. Habari yake ya bajeti pia inaendelea, inasema bajeti ya auheni bilioni 2.5 kutumika kuanzisha mahakama ya mafisadi, TAKUKURU yatengewa bilioni 72.3 kukabiliana na rushwa, ushuru wa vinywaji baridi, pombe, sigara waongezeka. Wabunge Ukawa sasa kukatwa posho.
Nasari madiwani wanne Chadema wasakwa, aliyemtusi JPM atozwa faini shilingi milioni 7, lakini polisi wamhoji Zitto kwa saa 3. Pombe, vinywaji baridi, sigara bei juu. Hapa ndio kuna habari picha ambayo inaonyesha pombe, vinywaji baridi, sigara, kwamba kodi imepanda juu, na ndivyo linavyoonekana gazeti la Uhuru kweli daima ukurasa wake wa mbele. Niangalie sasa katika ule ukurasa wa ndani. Nasari madiwani wanne Chadema wasakwa Arusha ni ukurasa wa pili. Njau madiwani 23 Arumeru watinga kizimbani. Mbunge wa Siha aonja joto ya jiwe kwa ubishi. Lakini polisi wamhoji Zitto kwa saa 3. Ukurasa wa 3. Spika Ndugai trilioni 11 kutekeleza mzima wa afya. Spika Ndugai yu mzima wa afya, lakini trilioni 11 kutekeleza miradi ya maendeleo. Wabunge wa Ukawa sasa kukatwa posho. Ukurasa wa 4, bajeti ya Haweni. Hapa kuna vichwa vya habari kuhusu hiyo bajeti. Kuna kiinua mgongo cha wabunge na mshahara, kuna kilimo, kuna kubana matumizi, kuna mapambano dhidi ya rushwa, kuna kuongeza makusanyo, matumizi ya EFD. Ukurasa wa 5, wanaoingilia njia za DART kushughulikiwa. Mbunge alilia mawasiliano ya simu. Shangazi ataka benki ya kijamii Mlalo. Neema ya maji yanukia Urambo, lakini Nyang'hwale yatengewa milioni 850. Na ndivyo yasemavyo gazeti la Uhuru kweli daima. Nigeukia sasa katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari yake kuhusu bajeti pia inaendelea, ambapo lenyewe linasema bajeti ya JPM pasua kichwa, wabunge wafinywa, wanaokwepa EFD kufutiwa leseni, mafisadi watengewa shilingi bilioni 2.5, walevi waandamwa, usajili wa magari juu, upotevu wa mapato kudhibitiwa. Habari ukurasa wa 4. Lakini hapa pia inasema baadhi ya machungu ya bajeti: vinywaji baridi, kibuku, pombe zingine, sigara, usajili magari, vicheko vya bajeti, sekta za elimu, afya, maji, uchukuzi, wabunge wanaosusa vikao kunyimwa posho. Habari ukurasa wa 4, na ndivyo linavyoonekana gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku, ukurasa wake wa mbele. Lakini kurasa zake za ndani pia, kurasa wa 3, aliyemtukana Rais Magufuli ahukumiwa jela miaka 3. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 3 au kulipa faini ya shilingi milioni 7 mkazi wa Olasiti mkoani hapa Isaac Abakuki baada ya kupatikana na kosa la kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook kwa kumuita bwege. Hukumu hiyo ilitolewa mkoani Arusha jana na hakimu wa mahakama hiyo Agustino Lwezile baada ya mshtakiwa huyo kukiri kutenda kosa hilo. Baada ya kukiri kukosa hilo, hakimu alimhukumu mshtakiwa huyo kifungo cha miaka 3 jela au kulipa faini milioni 7. Lakini habari nyingine inasema Waziri Mahiga asifia uhusiano mzuri na Kuwait. Mwalimu aliyempa mimba mwanafunzi kukamatwa, ni wa miaka 12, alikuwa akimfundisha masomo ya ziada. Ukurasa wa 4, bajeti ya JPM pasua kichwa. Zitto ahojiwa polisi, aachiwa kwa dhamana. Wabunge wanaosusa vikao kunyimwa posho. Ukurasa